Ni kweli jana tuliitwa kwenye shauri la mchezaji wetu Feisal Salum. Ilikuwa ni kesi ambayo kidogo ni ya kushangaza kwa sababu sisi hatukuwa tumeandaliwa kwamba tuna kesi maalum tunajikudefend. Kilichotokea ni kwamba tulipokea barua ya mchezaji kuomba kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo tukaitwa kujadili hiyo barua. Tulipofika mbele ya kamati, mimi nikiongozana na timu ya wanasheria wetu wa Yanga tulikuwa na mapingamizi manne, lakini kwa maana kwamba utaratibu hauturuhusu kudiscuss masuala yaliyojiri kwenye hizi taasisi, siwezi nikasema mapingamizi gani, lakini kilichotokea ni kwamba tuliweka mapingamizi manne. Kwa hiyo kesi haikuweza kuendelea mpaka sisi tupewe fursa ya kujadili yale mapingamizi na kamati iyatolee maamuzi, ndio turuhusiwe kuendelea. Nadhani ni kawaida katika ile miko ya kimahakama au taasisi zote za haki, linavyotokea swala la pingamizi, kila kitu kinasimama, wale waliotoa hoja ya mapingamizi wanapewa muda, wanatoa mapingamizi yao, yanajibiwa, then kamati inatoa maamuzi. Baada ya kutoa maamuzi, then ndo tunaweza tukaendelea na nini na swala la kusikilizwa. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa ufupi sana ni kwamba tuliitwa kweli kwenye kamati na klabu ya Yanga ilitoa mapingamizi yake manne ambayo tumepangiwa tarehe ya kuyasikiliza. Baada ya hapo kamati yenyewe itatoa majibu, amini itatoa maamuzi ya hayo mapingamizi, then tutajua kama shauri linaishia hapo au linaendelea. Lakini sisi tunavyoamini ni kwamba majibu ya mapingamizi yetu yataenda kumaliza lile swala kwa ujumla.
Simon, ni kwa mara ya tatu sasa mnaitwa kwenye shauri hili la Feisal Salum mchezaji wetu. Hii ina maana gani kwenye mpira, hasa mpira wa Tanzania?
Kama unavyojua ni kwamba hili swala ni kweli tumeitwa kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza sisi kama Yanga tulienda kama walalamikaji, tulilalamika kwa kitendo alichokifanya huyu mchezaji kutuandikia barua na kupotea kusikojulikana. Baada ya hapo kamati ikakaa ikatusikiliza, ikanullify ile barua ambayo ilikuwa inasemekana imevunja mkataba na kudeclare kwamba huyu ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kwa akaamuliwa arudi klabuni. Baada ya hapo mchezaji akawa hajaridhika. Kutoridhika akaamua kupeleka sio rufaa ila review, kuomba marejeo ya shauri lile kwa sababu hakuridhika. Lakini kwa sababu TFF inaongozwa na watu ambao ni weledi, iliweza kusimamia majibu yale yale na maamuzi yakabaki vile vile kwamba huyu ni mchezaji halali wa Yanga na hawezi kuvunja mkataba. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kinaleta sintofahamu kwa sababu ni swala lile lile ambalo linarudi tena kwenye kamati mara ya tatu. Katika mizani ya kisheria hiki kitu hakipaswi kutokea kama kilivyotokea, kwa sababu kamati inavyokuwa imeshatoa maamuzi ya swala lile lile, basi inajifunga hata yenyewe, inakosa mamlaka ya kulidiskasi mara ya tatu. Ila ikiendelea kupokea, yani ikiendelea kupokea hili swala linakaa linajirudia, wanapokea, mtu hajaridhika anarudisha na wanani, kamati inapokea, inaweza ukajikuta kwamba haki haitaisha. Maana yake ni kwamba mtu asiporidhika na maamuzi ya TFF anaweza akarudi akapeleka malalamiko yake zaidi ya mara 10, lakini haki haiko hivyo. Haki ina mwisho. Usiporidhika sehemu fulani lazima uende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kinachoendelea kwa kweli mimi sioni kama kina afya kwa soka letu, kwa sababu ni kwamba sheria inaongozwa kwa utaratibu na taratibu zimewekwa na zimekuwepo tangu enzi na enzi. Kwa hiyo nadhani ni tukubaliane tu, kama tumekubali kuongozwa na sheria na taratibu, basi wote tufuate sheria na taratibu. Lakini kama tunataka tuongozwe na busara, basi mi nadhani TFF ni watu ambao ni wasikivu, tunaweza tukawashauri kwamba kuanzia leo sheria tuziweke pembeni, tutaanza kuongozwa na busara. Then nadhani sijui tutafikisha wapi mpira wetu, lakini kama tumekubaliana kwa pamoja kwamba tunaongozwa na sheria za mpira, basi inabidi tukubaliane na maamuzi ambayo yanatokana na hizo kanuni ambazo wote tumekubaliana nazo.